Ugomvi tatua, tumia hekima usikurupuke we. Maneno yanazua upendo hata chuki we. Akili za kuambiwa siku zote changanya na zako we. Chemsha chemsha ubongo kabla kutenda we. Kiambiwa kitu chunguza usikurupuke. Waweza soko kukuza kumbe ni uongo uzushi tu. Kiambiwa kitu chunguza usikurupuke. Inaweza kawa kweli au sio kweli. Maneno kuambiwa, maneno, maneno kuambiwa, maneno, maneno kuambiwa, maneno, maneno, maneno kuambiwa, maneno, maneno kuambiwa, maneno, maneno kuambiwa, maneno, maneno.
Nilikuwa nikisikia tu wanawake ni wabaya sana. Leo nimeamini. Unajifanya una mapenzi ya dhati sana na rafiki yako Joyce, kumbe ni mbaya sana. Unamsaliti Joyce.
Ana umri gani?
Miaka 17.
17. Sawa, ngoja niwaelekeze mambo yake. Nafuata ataenda pale kwa ajili ya vipimo afu aingie kwa daktari, sawa?
Sawa.
Hii kadi yake, siku nyingine mkija mnakuja na hii kadi, sawa?
Aya, asante.
Bwana Mkwizu.
Unajua wakati nagonga nikasema huyu hayupo au yupo? Hayupo yupo. Kwa sababu mtu unagonga mara kwanza, mara pili. Sasa mara tatu nikaona huyu kama atakuwa sijui hayupo.
Mimi nipo ndugu yangu ndani.
Eti
Nipo nimetulia.
hapa vipi hapa?
Mishemishe mjini.
Ah. Ewe mambo yako. Sasa tusipoteze muda. Nimeleta pesa. Usijua mimi mambo yangu mambo ya pesa. Nimempata kolo mmoja huko. Sawa? Yule kolo ana hela zake za madafu. Umeona eh? Baada ya kuwa na hela zake za madafu akawa ananifuata mimi, mimi nataka kiwanja, nataka kiwanja. Unajua vijana wakipata hela zao za madafu, nataka kiwanja, na nikamwambia tulia, acha mushkeli.
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Kweli? Utanifanyia nini ambacho unahisi ukinifanyia kitadhihirisha kwamba mimi niamini unanipenda?
Nitakwambia baadaye.
Maka kabisa unanipanga.
Kweli.
Kweli? Haya bwana. Nani?
Mama.
Kata.
Kwa nini?
We kata, tafuta kuna kitu nitakwambia kata. Yue, usipende kumwamini mtu yeyote katika maisha yako zaidi ya mamako mzazi aliyokuzaa. Sio sema sio mamako mzazi wa kuzaa.
Ndio.
Mimi nataka nibadilishe maisha yako. Kuna takiwa uniamini mimi kwa sababu nakupenda. Kabidhi moyo wako, afu nitabadilisha maisha yako kutumia pesa hizi hizi.
Nilikuwa nakuheshimu sana Kluvet. Sasa nisikilize. Kuanzia leo sitaki nikuone ukikanyaga katika nyumba hii. Ikijirudia siku umekanyaga tena, nitakachokuja kukufanya, wazazi wako watanichukia sana. Potea.
Fanya kosa sio kosa.
Maneno kuambiwa maneno, maneno kuambiwa maneno, maneno kuambiwa maneno, maneno.
Kosa ni kurudia kosa. Hiki kilichotokea leo kwangu sihesabu kama ni kosa, ila kikijirudia, wazazi wako ndo watakao nipigia mimi simu kwa nitakacho kufanya.
Tukio mimi ni mtu yote, hata siku mtu akija kukuona maisha yako yamebadilika, una maisha mazuri, una gari nzuri, una nyumba nzuri, una biashara zako. Kwani mtu hawezi kukumbuka tena ni wapi tulitoka kwa sababu ya mimi. Kwa mimi nitakupenda, nitabadilisha maisha yako, sawa? Do you love me?
Ndio.
Okay. Basi bwana, kabidhi moyo wako. Yaani vitu ambavyo unatakiwa kuvipata kutoka kwa wazazi wako, mimi nataka nibadilishe maisha yako, unavipata kutoka kwangu. Kwa hiyo niamini mimi, kwa hiyo nisitaki mtu yote ajue tulipo, ikiwezekana hata simu zima.
Nizime?
Nizime simu. Au leta kusaidia kuzima baby, kwa sababu mimi nakupenda, kusaidia kuizima. Sawa mpenzi wangu?
Sawa.
Nakupenda.
Love you too.
Kiwanja utapata. Sasa nikaona hiyo mambo haya, wewe kidogo ndio fundi. Ikabidi nije kwako.
Kiwanja kipo.
Kipo eh?
Kipo kabisa.
Shilingi ngapi?
Kiwanja bwana nauza milioni 15.
Wewe ndugu yangu, wewe ndugu. Sikiliza. Wewe usioni labda nilivyokuja kukuambia basi jamaa yeye ana hela za madafu ukajua basi jamaa ana mihela. Ile ile za madafu za hela za muda mfupi tu. Yaani huyu jamaa hela zake za muda mfupi kanifuata blaza bwana mimi nikaona isiwe shida ngoja nimsaidie mdogo ndo ngaja kakoja. So unaona taja mihela oh milioni 10 na ngapi sijui milioni 10 na ngapi. Sikiliza nikwambie kitu. Yaani ninachotaka mimi wewe upate kidogo na mimi nipate kidogo. Wote tunaenda chooni mara tatu tatu. Sasa cha msingi uza milioni 12.
Kwa sasa hivi tupunguze kuongea ongea, tufungue ukurasa mpya, tuhamie kwenye vitendo. Nahisi utakuwa umenisahau.
Naomba ndugu mmoja mgonjwa aje hapa tumpeleke mgonjwa wodini.
Sikiza mwanangu. Kiwanja mimi mwenyewe nimenunua hiyo hiyo milioni 12. Kwa hiyo nikiuza milioni 12, sasa na kuchukua maji kutoka kwenye kinu.
Ndio.
Faida yangu hapo mimi ni milioni 3.
Okay, sawa. Sasa sikiliza. Mimi kule jamaa naenda kumpanga hela milioni 20. Umenisoma vizuri? Nikija naye hapa, wewe taja hiyo hiyo 20, lakini unajua kabisa hapa kuna 15 ya kwako, milioni 5 ya kwangu. Sasa unanisha tena tamaa, oh, mimi kiwanja mnavyokiona kikubwa sana, sijui hiyo hapa haitoshi. Hiyo tamaa. Wewe hapo unakula 15, mimi 5. Naenda kumleta jamaa.
Sawa. Ila kitu kimoja. Utakapomleta huyo jamaa yako, ukija hapa sitaki biashara za sijui hivi hivi na hivi na hivi na hivi.
Ndio.
Hizo biashara mimi sitaki. Sio na mtu wako unakuja naye hapa afu tunaanza kubadilikana. Hizo biashara mimi sipendi. Ya kwangu ni milioni 15 tu.
Kwani tatizo nini? Akisema hivi micheko kudhulumu wetu. Tunajua tu kweli. Mimi na micheko kudhulumu wetu.
Watoto wa mjini nyinyi. Nyinyi watoto wa mjini sometimes mnazingua.
Ngoja kwanza. Mwanangu umefumaniwa nini?
Maneno kuambiwa maneno, maneno kuambiwa maneno, maneno kuambiwa maneno, maneno.
Acha ujinga bwana.
Haya, habari za kazi?
Nzuri, karibuni.
Haya, asante. Nimemleta binti yangu. Ghafla tu nimemuona ameanza kutapika tena, anatapika tapika. Umeona? Mpaka sasa hivi anaishiwa nguvu. Kwa hiyo sijajua tatizo ni nini. Lakini hapo nyuma alipata tatizo la ugonjwa wa akili. Umeona? Na akawa ametoweka pale nyumbani.
Okay.
Alipokuwa hatujui, alikuwa tu anaishi ovyo ovyo huko majalalani. Umeona? Sasa mpaka tulivyokuja kumpata, tulivyomrudisha nyumbani, sasa ndo nimeona hali hii imemtokea. Kwa hiyo baada ya kupata wasiwasi na hofu, nimeamua nimlete hospitali kuja kujua afya yake inaendeleaje.
Ana muda gani tangu ametoweka nyumbani?
Ni muda tu toka ametoweka nyumbani.
Mwezi, wiki au wiki mbili?
Sikumbuki, lakini ni muda.
Na tatizo la kutapika limeanza lini?
Na limeanza leo toka asubuhi.
Kwa hiyo leo ametapika mara ngapi?
Mara nyingi tu ametapika, na tulivyokuwa tunakuja hapo njiani pia ametapika tena.
She cute. Penda.
Nakupenda pia.
Kweli? She cute.
Hapo unafanya nini?
Hapa ndo nilipozaliwa hapa. Nakupenda, natamani muda wote niwe nakaa na wewe tu kama hivi. Kweli? Okay.
Nani?
Huyu jamaa reception yule, ngoja nimsikilize. Hello?
Fanya faster, nipo nje hapo.
Aya, okay.
Njoo faster, mambo tayari bwana. Eh.
Poa.
Vipi?
Ameniita mara moja, ngoja nikamsikilize.
Aya, usichelewe.
Okay, poa. Love you.
Okay, sawa. Ngoja nimcheki, alafu nitawaandikia vipimo, mtaenda maabara. Hem, toa ulimi. Si nikiongea naye anaongea?
Anaongea.
Anaongea vizuri. Unajisikiaje dada?
Mimi najisikia tu vibaya vibaya, najiona niko ovyo ovyo.
Unajiona uko ovyo ovyo. Tumbo linakuuma.
Aliniuma sema yani kuna kitu kinanijia hivi kama kutapika, natapika.
Kichwa.
Hapana.
Unakunywa maji ya kutosha lakini? Haya, ngoja basi kuna vipimo nitawaandikia sasa kucheki. Okay, sawa. Sasa kuna vipimo hapa nitawaandikia.
Ndio.
Nitaenda maabara.
Ah, mwanangu. Sawa mishimishe.
Haraka haraka vitu. Ndio kulemba.
Niambie mwanangu. Fresh.
Fresh.
Ah, nipange.
Sasa tusipoteze muda ndugu yangu. Sawa eh? Mambo yameenda vizuri. Kiwanja kishapatikana kwa milioni hizi 20.
Naweza kupunguza kidogo.
Wewe naye ndugu yangu kama hujielewi. Wewe tukalini ukapata kiwanja milioni 20. Sasa hivi kiwanja milioni 200, milioni 100, eh? Unapigwa yani. Yaani hicho ulichopata wewe mwanangu. Fresh afu kikubwa sasa.
Kusoma.
Eh, milioni hizi Maeneo ya hapo kati hapo.
Maeneo gani?
Sawa. Kiwanja milioni 20 kamili.
Fresh. Sasa niende nimpange yule mtoto. Chukue begi nini? Tuamshane faster faster tu tumalize fresh.
Sasa angalia usipangwe wewe.
Ah. Sio mishemishe. Ngoja nakuja sasa hivi tunaamsha.
Mambo yetu yale.
Ni hapa mtaenda maabara, mtapima, alafu kisha mtaniletea majibu.
Sawa.
Nitajua tatizo ni nini alafu nitawaandikia. Poleni.
Oh, baby. Love you. Napenda.
Unaenda wapi na begi?
Mtu wa reception mwanzo nadhani atakuwa alisahau kwamba ni taratibu hoteli zote unapoingia kama una vitu vya thamani kama dhahabu au fedha huwa unatakiwa ukabidhi reception. Kwa hiyo nahisi mwanzo alisahau, kwa hiyo kaniambia niende kukabidhi.
Alijuaje kama kwenye begi kuna hela?
Maneno kuambiwa maneno, maneno kuambiwa maneno, maneno kuambiwa maneno, maneno.
Sidhani, nadhani kunaweza kuwa kuna kamera hapa. Kwa hiyo kaniambia tu kama mna vitu vya thamani ni vikabidhi. Kwa hiyo naenda kumkabidhi. Pia kwa upande wetu ni nzuri kwa sababu hata ikitokea labda imetokea tatizo hapa, ujue ni hoteli. Kwa hiyo tunaweza tukadai. Kwa hiyo maana ni sawa, bora kumkabidhi. Please.
Sawa.
Okay, poa.
Sasa mama, majibu ya mgonjwa wetu yametoka, lakini vipimo vyote tulivyomwandikia iko vizuri. Hana malaria, hana typhoid, damu yake iko vizuri. Kuna kipimo kinaitwa ACR pia ni kizuri, hana shida. Kwa hiyo inavyoonekana hana tatizo mgonjwa.
Sasa dokta, na ile hali sasa ya kutapika tapika inatokana na nini? Si malaria jamani?
Ni hali ambayo inatokea mama, lakini kwani binti yako ana miaka mingapi?
Huyu ana miaka 17.
Miaka 17. Ya, kwa umri wake si mbaya sana. Kuna kitu ambacho nitamani nikushauri mama, kama inawezekana, kuna kipimo na shauri aende akapime. Ningeshauri binti yako akapime ujauzito.
Ujauzito?
Nangu sana.
Bwana.
Hujawahi kunifelisha kwenye mishe zangu mwanangu, nakukubali tena.
Kama kawa.
Wenzetu mwanangu, umri wenyewe unaenda huo bila kupambana mjini. Ah, begi wapi mwanangu, tu kwa kusaidia, utakuwa unisaidia begi tena mwanangu.
Ndio.
Daktari, umri wa miaka 17.
Nafahamu.
Mkubwa huyu.
Unajua nini mama? Tusiangalie umri. Sawa, ni mdogo sana. Unajua watoto wa sasa hivi tunaweza tukakua haraka sana kutokana na vyakula tunavyokula, lakini umri ni mdogo. Ningeshauri tu, ndio maana nikaomba samani. Ningeshauri ili mtoto aende akapime hiki kipimo, kwa sababu vyote tumevicheki haviko vizuri. Ni vizuri akaenda kucheki pia ujauzito.
Sawa.
Basi nitawaandikia, nitarudi tena maabara, mtampa karatasi atawacheki, alafu mtaniletea majibu.
Sawa. Sawa.
Nitachukua hii.
Daktari.
Mimi sikoseagi.
Zetu papa.
Unadhani nini? Mimi nakosea?
Mshtue fasta tumalize tuondoke.
Sasa sikosea mimi. Yaani leo wewe unapata kitu original. So fake. Mzee unapigwaga huko unapigwa kwa ni mauzi wa viwanja fake. Nini analialia mara serikalini mara kafanya hivi. Eh? Lakini wewe unapata kitu.
Mshtue basi fasta tumalize tuondoke.
Unajua huyu yani yeye mtu kupiga piga viwanja. Sasa akipata hela kidogo tu mfukoni vikijajae. Ana Vile hela bwana vikimjalia mtu unajua mtu anakuwa jielewi.
Ya mwanangu wewe. Mshtue wewe atoke tuamshe.
Atakuwa kalala huyo.
Aha, bwana Mkwizu.
Niambie ndugu yangu.
Nilikuwa namtafuta sana huyu.
Ngoja.
Maneno kuambiwa maneno, maneno kuambiwa maneno, maneno kuambiwa maneno, maneno.
Mambo hea hea. Mambo ya moto moto. Sale hizo
Nzuri.
Yaani nzuri.
ndugu zangu. Harusi ya shangazi yangu. Nzuri. Anaolewa nani kwani? Shangazi yangu mwene.
He, yule bonge.
Huyo huyo.
Unajua sio kama Masai bwana.
Subiri, tulia basi. Nini sasa?
Ngoja Robi.
Ujue, subiri.
Unajua kuna vitu vingine mnafanya. Unajua mtauana bwana mwenyewe.
Subiri kwanza.
Ngoja ni kwa.
Umjomba ujamii kanifanya kitu mbaya sana, mimi siwezi kukuelewa tu kirahisi rahisi sana ujue.
Ngoja basi kwanza. Basi ngoja kwanza, hebu achianeni kwanza. Achianeni kwanza. Ngoja. Ngoja kwanza. Kwani imekuwaje mpaka mnakuwa hivi?
Huyu jamaa alinifanya kitu mbaya sana.
Kakufanyeje?
Kanikaba, kanichukulia kila kitu, kanichukulia simu, kanichukulia pesa. Mimi nilikuwa nimetoka shopping. Kanikaba, kanichukulia kila kitu. Jamaa mimi ananichukulia mimi sijui kolo rafiki yangu mimi.
Afizi ndugu yangu. Yaani wewe mambo, ngoja wewe mambo ya ushoro.
Wewe sikiliza, mimi mwenyewe downtown kitambo mwanangu, sitaki kuchukulia tu kuchukulia poa.
Ngoja kwanza Robi ujue una hela ujue.
Subiri.
Wewe ngoja kwanza, Robi ujue wewe ndio tajiri.
Subiri.
Wewe ndio tajiri sasa.
Subiri.
Ngoja wewe ngoja kwanza sasa ngoja kwanza.
Mimi siwezi kuelewa tu. Wewe unaongea unachukulia ile.
Ngoja wewe ujue ndugu yangu. Wewe ujue ndugu yangu mimi. Wewe si ndugu yangu. Sikiza kwanza. Huyu ndio mwenye kiwanja.
Unajua mwanangu,
Haya mambo tuna
mimi nilikuwa nakuamini sana, sasa hivi unanifanya hata nikuhofie.
Wewe mimi, wewe ndugu yangu. Na huyu pia ndugu yangu. Sasa huyu ndo ana kiwanja na huyu ndo ana hela. Sasa msigombane. Tunasuuza hapa mambo yanakaa sawa. Ngoja kwanza. Ngoja. Wewe ndugu yangu. Ngoja kwanza. Wewe Afizi. Wewe ne mambo ya ushorobenzi uache mwana. Wewe nao umezoea. Wewe vitu vya huyu, simu ya huyu umeiba hujaiba? Eh?
Kweli mwanangu, mimi katika mishemishe zangu nini pitapita zangu nini dogo kajaa.
Nimerudisha majibu.
Aya, asante.
Mbona unatabasamu dokta?
Hamna. Nimefurahi tu. Ila ni kweli kipimo kimetoka, kinaonekana binti yako ni mjamzito.
Mjamzito?
Oh, udogo ndo atakununua kiwanja.
Wewe Afizi usimuite dogo, huyu sio dogo.
Alafu ujue mwanangu, subiri.
Sikiliza bosi, ngoja nikwambie. Huyu ndio bosi kaleta pesa.
Ujue.
Yaani huyu unashindwa kweli. Yaani Afizi kavilete vitu vya watu sasa.
Sikiliza. Vitu viwili. Yaani nakupa option mbili, uchague. Nipate mali zangu zote au tugawane majengo ya serikali. Mmoja aende polisi, mmoja aende hospitali mahututi au monchwari kabisa. Na hapo ndo kidogo naona tutaelewana, lakini sio kunichukulia mimi kolo kabisa yani.
Ngoja kwanza sasa. Wewe Afizi. Kavilete vitu vya watu nani? Lekalete hizo simu na hivyo vitu vyote vyote kalete.
Mama. Mama. Vipi?
Mdogo wako mjamzito.
Mjamzito?
Wewe unataka kuharibu kazi bwana. Biashara hii usiwe.
Au wewe mwanangu umeangalia tu kwenye hela tu. Yaani jamaa sijui alinichukulia, jamaa sijui yani sijui mwanangu da.
Sasa umeona mimi nilivyofanya? Vinaletwa. Ngoja kwanza.
Mimi nilikuwa namtafuta huyu.
Vinaletwa.
Hii simu.
Ngoja kwanza.
Subiri. Hii ni simu.
Ndio.
Hajanichukulia simu tu. Kanichukulia pesa. Kanichukulia yani kanivua hadi nguo kikoti. Nimetoka shopping na amechukua vitu vyangu. Afu nikia jamaa mimi mpaka sasa nimeshaanza kukuhofia mshikaji sana.
Sasa unajua dogo.
Alafu ujue mwanangu, subiri.
Wewe Afizi usimuite dogo, huyu sio dogo.
Ugomvi tatua, tumia hekima usikurupuke we. Maneno yanazua upendo hata chukiwe. Akili za kuambiwa siku zote changanya na zako we. Chemsha chemsha ubongo kabla kutenda we. Kiambiwa kitu chunguza usikurupuke. Waweza soko kukuza kumbe ni uongo uzushi tu.
Kiambiwa kitu chunguza, usikurupuke. Inaweza kawa kweli au sio kweli. Maneno kuambiwa maneno, maneno kuambiwa maneno, maneno